Tuingie sehemu ya pili, ni kwa namna gani tunaweza tukakuza memory au kumbukumbu kukaa vizuri. How to improve your memory part 2. Ni kwa namna gani unaweza ukakuza kumbukumbu yako na kukaa vizuri. Hii ni sehemu ya pili. Sote kwa pamoja twende. Tunasema kwamba ubongo huhitaji sana hewa ya oxygen tena kwa kiasi kikubwa. Mfano kuvuta hewa safi, kukaa sehemu ambapo ni open na kufanya mazoezi kama aerobic exercise inaweza kukusaidia zaidi kuongeza kiwango cha oxygen katika mwili wako na hivyo ubongo ikafurahia. Pia katika upande wa oxygen tunasema kwamba tusipendelee sana kula vyakula vyenye mafuta mengi na pia kutumia mafuta aina ya saturated fat, yani mafuta ambayo katika hali ya mgando. Tusipendelee sana kutumia hivyo vitu kwa sababu endapo tutavitumia sana vyakula vyenye mafuta kupita kiasi au mafuta aina ya saturated fat, hii inaenda kuzuia oxygen isiweze kutembea vizuri kwenye ubongo na hivyo ikatupelekea matatizo ya kutokuwa na kumbukumbu. Na mfano mzuri kupitia nyama nyekundu, yani red meat. Tusipendelee sana kutumia nyama nyekundu au la, tunaweza tukaikausha kwanza, lakini endapo tutatumia nyama nyekundu kupita kiasi, hii inaweza kuzuia oxygen kutoweza kufyonzwa vizuri kwenye ubongo. Tunasema kwamba ubongo hutumia sana oxygen, ingawa inachukua 2% tu ya uzito wa jumla ya mwili wote, lakini kiungo hiki ni kiungo cha ajabu sana, hutumia asilimia kubwa sana ya oxygen. Ubongo hutumia 20% ya jumla ya oxygen iliyoko kwenye damu. Hii ina maana ubongo hutumia oxygen mara 10 zaidi ya kiwango cha matumizi katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ubongo huchukua sehemu kubwa sana ya oxygen katika kufanya shughuli zake vizuri na kusafisha neuron kukaa vizuri zaidi. Na hivyo basi tunasema kwamba bila oxygen neurons kwenye ubongo hufa kila baada ya dakika chache. Kwa hivyo tunapopata oxygen iliyo safi na kuepukana na vyakula vyenye lehemu kwa kiasi kikubwa, hii husaidia oxygen kuweza kusafisha neurons dhidi ya free radicals ambazo zinatushambulia kila siku. Na tunasema ili tuweze kupata hewa safi ya oxygen na kutusaidia katika kuimarisha ubongo au memory ni pamoja na kukaa sehemu ambapo kuna uwazi. Mfano kama ni madirisha ya nyumba basi yawe wazi, hewa iingie ya kutosha. Lakini pia unaweza ukapendelea kwenda kukaa sehemu ambapo hakuna msongamano wa watu wengi, sehemu kama milimani au sehemu ambapo kuna uwazi kwa kiasi kikubwa, huwa unapata ile hewa iliyo fresh. Pia ili kuweza kuvuta hewa iliyo safi kwa ajili ya ubongo, ni vizuri ukakaa mbali na mimoshi au pale ambapo watu huchomolea vyuma, kwa sababu tukikaa sehemu hizo tunaweza tukapata sumu iliyo mbaya ya carbon monoxide ambayo inaweza kuharibu au kuleta damage kwenye system ya ubongo na kuzuia ubongo kutoweza kunasa oxygen vizuri. Na pia tunasema kwamba jaribu kuweka mapafu katika hali iliyo nzuri, ipate hewa iliyo safi. Hii ni kwa kupitia mazoezi ya kila asubuhi. Inaweza kasaidia mapafu kuingiza hewa iliyo safi na hatimaye ubongo ikanufaika. Lakini pia tunasema kwamba ni vizuri ukapunguza vyakula vyenye lehemu kwa kiasi kikubwa. Hii inaweza ikatupelekea matatizo yaliyo mengi. Penda sana mafuta ambayo yana antioxidant kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano kama mafuta ya omega ya 3, mafuta ya almond, mafuta ya olive oil, mafuta ya walnut. Na aina ya pili ni matumizi ya glucose. Glucose ni aina ya sukari ambayo ni muhimu sana katika ubongo. Ili ubongo uweze kufanya kazi yake vizuri na kuimarisha kumbukumbu au memory, ni vizuri ukatumia sana glucose. Lakini glucose hii chanzo chake iwe ni chakula ambacho inakambalishe au fibers kwa kiasi kikubwa. Usitumie glucose iliyopiwa ambayo haina kambalishe. Hii italeta shida sana katika ubongo. Tunasema kuwa nishati hutumiwa sana na ubongo tena kwa kiasi kikubwa sana, na hii nishati inatokana na glucose tunayotumia kila siku. Ina maana glucose ni muhimu sana. Ubongo pekee inatumia kilocalories 460 ndani ya masaa 24. Kwa hivyo nishati hii ni muhimu sana katika kukuza ubongo na kukuza memory kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tutumie glucose, lakini vyanzo vya vyakula viwe ni vyakula ambavyo vina kambalishe, isiwe vyakula ambavyo havina kambalishe. Hii inaweza kuwa ni hatari zaidi kwa sababu ubongo huhitaji sana glucose. Ni muhimu sana katika kukuza memory. Na namba 3 ni pamoja na mapumziko, tunaita rest. Mapumziko ni kitu cha muhimu sana hasa wakati wa usiku. Binadamu anapolala mara nyingi millions za neurons hujisafisha zenyewe dhidi ya free radicals. Kwa hivyo unapolala vizuri usingizi wa kutosha, basi husaidia hizi neuron kujisafisha zenyewe dhidi ya sumu ambazo zimeingia. Kwa hivyo tunasema kwamba at least tuweze kupata usingizi masaa 8 inaweza ikafaa zaidi. Ubongo hufurahia, oxygen husambazwa vizuri, na hii itakusaidia kuimprove au kuimarisha kumbukumbu.
Lakini namba 4 tunasema kwamba ni vizuri ukaweka ubongo kuwa hai, an active mind. Mara nyingi ubongo inahitaji sana kusumbuliwa kidogo. Tunasema kwamba kwa njia ya kusoma vitabu mbalimbali itakusaidia zaidi kuimarisha ubongo kukaa vizuri zaidi. Na ndio maana siri kubwa ya hata watu waliofanikiwa kimaisha au matajiri wakubwa kama wakina Bill Gates, unaona mara nyingi hawa watu wanakuwa wanasoma sana vitabu. Unakuta mtu ameweka kwa mwezi anasoma vitabu kadhaa na unakuta ana maktaba kubwa nyumbani. Ni kwa sababu wana sharp brain, wananoa ubongo kwa kiasi kikubwa ili waweze kutafakari mambo mengi zaidi, lakini pia wanapata maarifa. Kwa hivyo ubongo inahitaji kusoma vitabu sana. Huo unapenda kusoma vitabu, lakini pia kufanya mazoezi, ufanye ubongo kukaa vizuri zaidi. Unaona, kunywa maji ya kutosha, ufanye ubongo kukaa vizuri. Lakini tunasema kwamba usipendelee sana kutazama TV. Watu wengi hupendelea sana kutazama TV. Unakuta mtu anakaa kwenye TV zaidi ya masaa mawili matatu, anaangalia season mbalimbali. Season zenyewe zimeanzia namba 1 mpaka 200, sijui 150. Unakuta anaangalia mpaka zitakapoisha. Hii inakwambia hutokuwa na kumbukumbu ya kutosha kwa sababu unakuwa unaleta damage kubwa sana kwenye ubongo. Kwa hivyo ubongo haihitaji sana kufocus kwenye kitu kimoja kwa muda mrefu. Hapana, lakini huwe una change. Jaribu kufanya mazoezi. Kama ni kutazama TV, basi uwe na mpangilio au uwe na ratiba ya kutazama TV kwa muda ambao unahitajika. Lakini pia matumizi ya simu kupita kiasi. Unakuta mtu anachati ndani ya masaa mawili matatu. Kama hauna kazi maalum kuhusiana na hiyo kazi, basi jaribu kupunguza matumizi ya simu, hasa kuchati usiku, kwa sababu ufanye ubongo kuchoka. Na nyingine tunasema kwamba penda sana kunywa maji. Kunywa maji ya kutosha, na unywaji wa maji iendane na uzito pamoja na kazi unayofanya. Kama haunywi maji ya kutosha, maji safi na salama, basi hii itakufanya usiwe na kumbukumbu ya kutosha. Ili uweze kuimprove memory yako, ili uweze kukuza kumbukumbu, kwanza ni vizuri ukanywa maji. Wengi wanasingizia hali ya hewa, sijui ubaridi, unaona, na vitu vya namna hiyo. Kutokunywa maji ya kutosha inaweza kusababishia matatizo makubwa sana kwenye ubongo. Ubongo inahitaji maji kwa kiasi kikubwa. Hakuna kiungo katika mwili wa binadamu ambao inahitaji maji kwa kiasi kikubwa kama ubongo. Kwa hivyo kama haunywi maji ya kutosha na huku unalalamika kwamba huna kumbukumbu, utakuwa umesababisha wewe mwenyewe. Kwa hivyo ni vizuri ukanywa maji ya kutosha, lakini unywaji wa maji iendane na uzito wako pamoja na kazi unayofanya. Usije ukazidisha sana kunywa maji kwa kiasi kikubwa. Hii pia itakusababishia matatizo mengine katika mwili wako. Na kingine cha mwisho, namna ya kukuza ubongo ni pamoja na kutumia jamii za herbs. Kuna mimea fulani ambazo unaweza ukazitumia kukuza ubongo zaidi, na zingine bahati nzuri zinauzwa hata kwenye mafamasi. Kwa mfano kuna mmea unaitwa Ginkgo biloba, ni nzuri sana katika kukuza ubongo. Mara nyingi makampuni mengi ya virutubisho au food supplements ambazo husambaza food supplements wanauza hizi dawa tena kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo unaweza ukatafuta hizi dawa ukazitumia kwa kiasi kikubwa. Pia kuna zile vidonge tunaita Panax ginseng, mara nyingi wanaziuza sehemu mbalimbali. Mara nyingi watu wamekuwa wakizitumia katika kupunguza ganzi au watu wenye kisukari au pressure, matatizo ya moyo na nini. Kwa hivyo ni vizuri ukatumia Panax ginseng katika kuimarisha ubongo. Lakini pia hizi ginseng Panax, hizi vidonge ambazo ziko kwenye mfumo wa soft gels, unaweza ukazichanganya na zile omega ya 3 ukazitumia kwa pamoja, itakuwa ni bora zaidi na itakusaidia zaidi. Kingine ambacho kitakufanya uimarishe kumbukumbu kwa kiasi kikubwa ni pamoja na kusafisha damu. Kwamba asilimia 15 ya damu hupita kutoka kwenye moyo kwenda kwenye ubongo, kwenda kurahisisha mambo mengi zaidi. Kwa mantikio tunasema kwamba mils 750 ya damu hupita kwenye ubongo kila sekunde. Hii sasa na lita 45 kwa saa. Kwa hivyo ubongo hupokea damu nyingi sana, na hili kazi hii ifanyike vizuri inahitaji maji kwa kiasi kikubwa. Lakini pia ili damu yako iwe safi, hakikisha uvuti sigara, uvuti bangi, utumii vinywaji vyenye kafein kama kahawa. Asante ndugu mtazamaji, na kwa siku ya leo tulikuwa tunaangalia ni kwa namna gani unaweza ukakuza kumbukumbu. Asante na ubarikiwe sana.